Basi siku moja usiku nikiwa nimelala, siku moja usiku nikiwa nimelala, nikawa nasikia watu wanalumbana lumbana hapo varandani, namaanisha sebleni, wanalumbana, yani yapata kama watu watano hivi au sita wanalumbana. Yani hizo kelele nilikuwa nazisikia, lakini ile nusu niko macho nusu nimelala. Nilikuwa nazisikia lakini nilikuwa sijui wanaongelea nini. Yani nilikuwa nazisikia kabisa ni kelele, lakini nilikuwa sielewi ni kitu gani ambacho wanachoongelea. Nikainuka, ndugu mwandishi. Baada ya kuinuka, kiukweli nikataka kujua ni wanaongea kitu gani. Sasa ikabidi nitoke pale nilipolala, nikasogea mlangoni. Lakini pindi nilivyokuwa naendelea kusogea mlangoni, zile sauti zilikuwa zinazidi kushuka, yani zinanywea. Hasa kile kitu kilinitatiza sana. Na kama unavyojua ndugu mwandishi, sisi watu wa vijijini ni watu majasiri sana. Yani ni watu ambao tuna ujasiri mkubwa, ni tofauti na watu wa mijini wanaogopa ogopa. Mimi nikatoka, nikafungua mlango taratibu, nikatoka. Baada ya kutoka nikaenda moja kwa moja mpaka mezani, namaanisha pale sebreni. Nilipofika sebreni, ndugu mwandishi, nikakuta kweli, yani ilikuwa kama ni watu walikuwepo. Nikakuta glasi pale ambazo juisi, yani kama watu ambao wamekunywa juisi zimebaki. Yani juisi, glasi za juisi zilikuwepo 5. Nikashangaa. Sasa kupiga macho pembeni, nikaona kuna peni na karatasi. Kuna peni na karatasi, lakini katika ile karatasi kuna maneno yako yameandikwa mule. Kwa hiyo nikajitahidi kuisogelea ile karatasi. Pindi tu nilivyokuwa naisogelea ile karatasi, nikasikia kaka Sanga anafungua mlango.